Ndiyo mwanaume huyo, kama ni mfuatiliaji wa Bongo Movie utakuwa unamjua, kama ni mdau pia wa Bongo Movie utakuwa unamjua. Ni mwigizaji lakini pia vile vile ni director na muandaaji wa filamu kadhaa zilizopo sokoni. Kwa jina anaitwa Enoki Kobelo.
Halo.
Enoki
Halo. Halo.
Kobelo.
Mambo vipi?
Ase poa bana, shwari
Niambie. Shwari, niambie.
poa, ndugu yako hapa bwana Soud Brown.
Mkubwa niambie kaka.
Ah, pole
Nashukuru bwana, nashukuru sana.
pole sana, pole sana bwana,
Niambie. Nashukuru mkubwa, pole ya nini?
pole. Mambo ya nani haya, mambo ya magrupu haya, unapenda sana magrupu?
Groups sana tu zinanisupport, unajua? Yeah.
Na aina gani ya magrupu ambayo unapenda? Nasikia kuchikuchi ndo sana,
Hapana, hapana bwana, hapana. Groups ambazo mimi nazipenda zinazonisupport kwenye kazi zangu mkuu.
ambazo huaga ni za aina gani?
Groups kama za waigizaji, makameraman, madirector sana tu.
Ah.
Yeah.
Na kwa hiyo Mudi akakufanyia ukatili.
Unajua nini brother? Yani ile clips nilifanya kama sehemu ya kazi yangu, unaona? Kwa hiyo watu walipokea kwa utofauti kidogo.
Ah. Kumbe unavolia ulikuwa haulii kweli?
Yeah. Hapana, hapana, wala niko siri. Mimi nilichukulia tu kama utani, nikasema, nikaona hebu ngoja nirekodi kitu fulani hivi ambacho maybe watu watafurahi, watapenda, nikapost. Kwa hiyo nikaona watu wanaipokea tofauti, watu wakaanza kuichukua, Madii akaichukua, nikaona ipo kwenye Shilawadu, nikaona watu wengine wa udaku wanaiposti na wengine wana comment kwa tofauti kwamba hiyo mbona kama ni mwanaume alafu haeleweki, mambo kibao, yani iko hivyo.
Maana watu wakasema kama kulimuviwa kwenye grupu tu unalia vile. Je, ukichomolewa kwichikwichi na kuwaje?
Ya, dai bwana, yani ilikuwa kama nimepost kama kazi, lakini baadaye ikaanza mpaka kunikera kwa sababu wengine wananitukana, wengine wanazungumza hivi. Iko hivyo, lakini ukweli ndio uko hivyo.
Mwanaume wa Dar es Salaam.
Mkubwa.
Kwa unaweza ukalia na chozi likakutoka.
Ndugu yangu mimi uwezo nao kama ulivyoona.
Hem, turudie kama inawezekana.
Nirudie sasa hivi. Nimerekodi hii video, nimempa Sumani anipostie kwenye group. Hivi Mudi unadiriki kunitoa mimi kwenye group? Unadiriki kunitoa mimi kwenye group? Mudi, nimekusumbua tu kidogo tu. Je, ungepewa dunia uisimamie? Mudi, hii dunia singekuwa imejaa makaburi, ungekuwa na pa kukanyaga. Iko hivyo.
Ukitolewa kweli utalia kwenye hao magrupu unayoyapenda.
Inategemea na group mkubwa, inategemea na group. Sema kwa kipindi hiki kuna groups ambazo ziko hot zile za connection. Hizo mzee, chozi inaweza likalitoka kweli.
Oho.
You heard?
You're listening to Extra, Extra Large. Kubwa Kuliko.
Kwenye group, mnanitoa kwenye group, Mudi unadiriki kunitoa mimi kwenye group. Hivi Mudi, kwa mfano wewe ungepewa dunia ndo uisimamie, mtu akikosea tu unamremove, yani unamuua. Hii dunia ingekuwa na pa kukanyaga, kungekuwa na sehemu ya kukanyaga kwenye hii dunia, sikote kungekuwa na makaburi. Mi kitu kidogo tu mnanitoa kwenye group. Mi sijapenda, sijapenda.